Wa ba'dahu fa afdalu salami ala nabii Mustafa Tihami, amma ba'd. Sisi huwa tarika yetu yani ni mwiko mkubwa kuanza kuzungumza mkubwa afu mdogo hewani, ni mwiko mkubwa kama alivyosema Ustadhi Siraji. Haiwezekani eti rais azungumze alafu wadogo wa mawaziri au manaibu waziri wabunge eti ndio waje kuzungumza. Silsila hiyo hamna. Sasa azungumze Ustadhi Siraji, babangu hapa, wote wananizaa huko anaenda, ningezungumza nini jamani? Yaani umenitoa kabisa kwenye hata maudhui yenyewe ndiyo kusudia, niko nje, lakini tumekusanyikana katika jambo ambalo kwamba zama zenye utata. Mkusanyiko huu una utata, kusemwa kuambiwa bidaa kadha wa kadha. Rawa al-Baihaqi fi manaqib Shafi'i radhiyallahu anhu qala, kumepokewa kwa al-Imamu Baihaqi katika manaqibi ya Imamu Shafi radhiyallahu anhu, kumepokewa kwa Imamu Baihaqi katika manaqibi ya Imamu Shafi radhiyallahu anhu, al-Imamu Shafi anasema hivi, ambao wanaodai kwamba mkusanyiko huu ni nini? Ni bidaa. Anasema al-muhdathatu darbani, upo sampuli mbili. Irejea katika manaqibi ya Imamu Shafi, anasema hivi: ma uhditha mimma yukhalifu kitabun au sunnatun au atharun, jambo ambalo kwamba limezushwa, jambo ambalo kwamba limekhalifu kitabu cha Mwenyezi Mungu, maanake ni Qur'ani, imekhalifu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo limekhalifu athari ya ulama, jambo hilo limekhalifu ijmai ya wanachuoni. Imamu Shafi katika manakibi yake riwaya Al-Baihaqi anasema hivi, fahadhihi bid'atu dhalal, hiyo kweli ndio bid'atu dhalal. Lakini kama jambo ambalo kwamba halijakhalifu kitabu cha Mwenyezi Mungu, halijakhalifu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haijakhalifu athari, haijakhalifu ijmai ya wanachuoni, anasema hiyo sio bidaa. Bidaa anasema hakuna, kwa sababu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu imezungumzwa, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi kumezungumzwa masala ya kukusanyikana, athari ipo katika athari za maulama. Na Imamu Habshi anasemaje? Ala al-athari qad sirna, sisi katika athari zetu tunafuata nyayo za wazee wetu, tunafuata nyayo za mashehe wetu. Wewe usiokuwa na shehe, wewe kaa pembeni. Wewe ambaye huna shehe kaa pembeni. Tuachie sisi wenye mashehe zetu, tuachie sisi wenye ambao tunafuata ijmai, tuachie sisi ambao tunafuata athari zetu. Ndo kadesibna, Tunafuata athari tulizoachiwa na wazee wetu. Tutosheke na sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdallah ibn Mas'ud, anasema mara ahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasanun. Baadhi ya madhehebu wanasema kauli za maswahaba hazifai kufanyaje kutilia hoja. Baadhi ya madhehebu huko wanasema maneno hayo, msije mkashangaa baadaye tunawazindua. Lakini maimamu wakubwa, mashehe wakubwa, mfano Al-Imamu Malik, Al-Imamu Abu Hanifa, ndio akaitwa jina Al-Imamu Al-Azam. Katika maimamu wote Al-Imamu Al-Azam, Al-Imamu Abu Hanifa, kisha Al-Imamu Shafi, hawa mashehe. Kisha riwaya ya Imamu Ahmad, riwaya ya Imamu Ahmad. Hawa mashehe hawa wakubwa hawa maimamu wakubwa hawa wanasema wao wanatilia nguvu, wanazikubali kauli za maswahaba, kuzitilia kuwa ni nini ndio hoja kwa wao. Hawa maimamu hao ambao ndio sisi tunawategemea, ndio sisi tunawafuata, Ahlu Sunna wal Jamaa ala arbaati madhahib. Wewe ukiwa haumo katika kundi hili, kaa pembeni, tuachie wenyewe. Sisi wenyewe, sisi hatusemi ni wengine, ni wengine, tieni fimbo tu, taka kutaka katika misikiti yenu, katika madrasa zenu, fanyeni mnavyotaka. Lakini sisi wenyewe ambao tunakubali haya maulidi, ambao tunafuata athari za wanachuoni, tunafuata ijimai ya wanachuoni, tunafuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunakubali kwamba ijimai ni masala ya kheri, tunakubali. Na kwa kauli za maswahaba sisi tunasemaje? Tunakubali kwetu sisi kuwa ni hoja. Lakini bado pia Al-Imamu Ibn al-Qayyim anasema warajaha Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ni mwanachuoni mkubwa kabisa, naye pia amesema kuwa kauli za maswahaba kwa yeye anazitilia nguvu kuzifanya kuwa ndiyo hoja katika Uislamu, kumfanya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waende sawa sawa. Kwa hiyo wewe unaposema masala haya ya kukusanyikana ni bid'a, umeisoma hiyo bid'a yenyewe? Hebu kamsome Ibn al-Athir fi Nihaya anasemaje masala ya bid'a haya. Kamsome Ibn Rajab al-Hafidh ma nasahu fi sharhi, alitoa nasi katika sherehe zake, ambayo hadithi ambayo kwamba ni mashuhuri wanaitumia jamaa zetu, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Kamsome Ibn Hafidh al-Hafidh Ibn Rajab fi sharhi ma nasahu, kasemaje? Al-Hafidh Ibn Rajab anasema wal muradu, na mapendelewa, ma uhditha, jambo ambalo kwamba limezushwa, mimma la asla lahu, halina asili katika dini, wala sharna, wala halipo katika sheria. Tunarudi kule kule kama alivyosema Alimamu Shafi katika manakibi yake kwamba hakupo katika sheria, haipo katika sunna wala kitabu, hakupo katika hata athari za wanachuoni, hata katika ijimai. Sasa wanachuoni wamekubaliana katika jambo kama hili ya kukusanyikana kwa ajili ya kumueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo haya anasemaje? Mkusanyiko wa kheri kama huu, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu waabudu rabbakum waf'alul khaira. Sasa waf'alul khaira, fanyeni mambo ya kheri. Ruhusa imetolewa. Kiangalia kwenye tafasiri anakwambia muungane udugu, mayatima muangalie, wa ghairuhum, na mambo mengine ya kheri yafanyike. Na mikusanyiko kama hii pia tumepewa ruksa kwa sababu wanawachuoni wamekubali. Wafalul khaira, fanyeni mambo ya kheri. Wewe watuambia, lakini Ibn Mas'ud wewe umemsikia alivyosema wewe, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo wameliona Waislamu wenyewe kwamba jambo hili ni zuri kwa Mwenyezi Mungu pia ni zuri. Sisi hapa Wakristo jamani, mbona mjibishi? Au nyinyi sio Waislamu? Waislamu eh? Sasa sisi wenyewe Waislamu tumesema jambo hili linafaa, jambo hili ni zuri kwetu sisi, ni zuri. Na sisi tunaitakidi kwamba itikadi yetu sisi sio wao. Sio wao. Wao si hatuna shida nao. Sisi ambao tumekusanyikana hapa kwa ajili ya kutaja sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kuelezeana mambo ya kheri, kwa ajili ya kuungana udugu. Tukifika hapa tunatoleana salamu, tukifika hapa kwa ajili ya mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukituambia bidaa, bidaa ya vipi? Qur'ani yenyewe inathibitisha kwamba bidaa inakubalika. Qur'ani yenyewe, warahabaniyatan ibtadauha, bidaa hiyo hapo. Tena Qur'ani ikasema ma katabnaha alaihim illa ibtighaa ridwanillahi. Qur'ani imethibitisha kwamba bwana walizusha bidaa, tena bidaa ambayo wameambiwa ma katabna, hatujawafaradhishia sisi hiyo. Lakini Qur'ani imekuja kuwalaumu kwa nini ile jambo ambalo walizusha la bidaa, kwa nini hawajaendelea nalo? Lakini Qur'ani haijawapa kwamba eti nyinyi kwa nini ninyi mtakuwa ukafiri huo, upotoshaji, hawajaambiwa hivyo. Isipokuwa sisi wasomi wa sasa hivi tunaokuja, tukisoma miaka yetu mitano tayari ushakuwa shekhe wewe. Miaka mitano wewe. Yaani katika elimu yenye maarifa marefu, hii elimu yetu hii ina maarifa marefu sana, ina bahari moja pana sana. Ni bahari moja pana sana. Ukiona watu wamefanya jambo, basi jua kwanza wamekaa chini, wakashauriana, wakaangaliana, wakajua kwamba tufanye nini, je mbele kwa baadaye kutakuwa kuna athari gani. Tayari wamekaa chini, hawajakurupuka kama wewe unaosema bidaa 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 bidaa, haram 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 haram. Hawajakurupuka. Abi Zakaria katika sanadi yake mwangalie kasemaje, an Abi Maryam akasemaje, kamwangalia Ibn Hibban katika thikati yake kasemaje masala ya bidaa, kamwangalia sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kasemaje katika masala haya Abu Umama. We leo inakuwaje mambo ya kheri kama haya, watu ambao kwamba wameumiza vichwa vyao, watu ambao kwamba walioweka mambo haya ni watu ambao kwamba wacha Mungu, ni watu ambao kwamba walikaa chini kulia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa kaumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataijuaje dini ya Mwenyezi Mungu, watamjuaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Watu waliweka mambo haya ni watu wacha Mungu.
Wenyewe wanasema waqad sanna ahlu tuqa wal fadli. We vipi leo, wewe vipi eti unawatukana watu wa cha Mungu, ahlu tuqa, watu waliokuwa wabora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe tu kirahisi rahisi laini tu aje bwana, unajua unapiga makelele kwenye membari, sema kukusanyikana vipi bwana? Sisi tunapata thawabu na ni ibada kwetu katika itikadi zetu, sio itikadi yako wewe. Sio katika itikadi, sisi itikadi yetu kwa tunapata thawabu jambo hili. Sisi itikadi yetu kuwa ni ibada katika jambo hili, ni ibada katika jambo hili. Ndio maana tukaambiwa tufanye mambo ya kheri. Mambo ya kheri yako mengi ya kuyafanya, hakuna mkomo kukatazwa jambo la kheri. Sisi tunafanya mambo hayo, tuacheni wenyewe tufanye mambo yetu, sio kwa bwana inahusushwa tu lolote lile tayari limeingia. Litaingiaje? Mbona Mwenyezi Mungu kule alitaja katika kuangamiza vitu vyote, wala asri innal insana lafi khusr. Aniambie, binadamu wote wapo katika hasara. Binadamu kwa sababu ali pana chombo hapo, iko chombo kinaitwa al-istiraqiyatu liljinsi. Umeingia ali ya istighraqi liljinsi, jinsi nzima yote, manake hapo binadamu wote. Lakini mbona Mwenyezi Mungu ameleta jumla ambayo kwamba ya istithnai munkatiyu, alafu wewe unatuambia eti ni yote tu hapo? Basi angeendelea na binadamu wote hivyo hivyo, aya nzima yote mpaka sura nzima ingeisha, kwa sababu wote wako katika hasara. Na kaanza na al kitu gani? Katika vyombo gani al? Ona wenyewe watu wa lugha wanavyosema, wal ismu darbani darbu nakira wal akharu al ma'rifatu al mushtahira fa kullu ma rubba alayhi tadkhulu fa innahu munakkaru ya rajulu. Wa alatu ta'rifi al faman yurid ta'rifa kibdi qala al kabidu. Wewe vipi bwana wewe? Alafu hizi ali zipo nyingi, sio zipo moja tunavyojua wewe kwa upande wa lugha, ila nakutajia hii hapa ya istighraki ya kumaliza jinsi nzima, ambayo wewe unajua, kwa sababu kila kitu ni bidaa tu, bidaa tu, bidaa, hakifai, hakifai tu. Na sio kwamba tunazimaliza, sisi tunafahamishana watu wa maulidi tufahamu kwamba tupo katika jambo la kheri hapa, tunapata thawabu jambo hili tunalolifanya hapa. Hatupo kwenye mchezo. Yeye atakayeleta mchezo katika maneno, katika jambo kama hili, itamrudishia, itamrudi mwenyewe. Lakini Mungu akaleta jumla istithnai munqati'u illa alladhina amanu, ambao tumeamini, kisha waamilu salihati, hawatoingia kwenye ile hasara kule, hawatoingia. Kisha hawatu watawasau bi sabri, watawasau bil haqi, watawasau bi sabri. Sasa hapa tunafanya jambo gani? Hapa tunahusiana mambo ya kheri, hapa tunahusiana subira, hapa tunaunga udugu. Na kama ndugu yangu hapa Sheikh Isa alivyotambulisha ni udugu kuunga vile. Sasa wewe watu kwenye unga udugu naambia eti hakuna, kateni jambo hilo, maana watu wasitambuane. Unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua lugha. Mbona kazi yetu watawasau bil haqi watawasau bis sabr.
Kwa nini kazikariri hizi? Kuna kitu mbeleni kakiondoa. Wewe uwezi ukajua miaka 5 Misri uwezi ukajua. Hujui. Sababu mimi nitakwambia hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo kaileta ni fi'lul madhi. Watawasau bisabri, hiyo ni fi'lul madhi. Wewe unaweza kusema fi'lul amri. Na kwa sababu gani mbeleni hapo kuna ikhtilafi mafuulaini? Kwa sababu ya ikhtilafu za mafuulu wawili. Na wewe huwezi ukaijua hiyo.
Sallu ala nabi. Allahumma salli alayhi.
Huwezi ukaijua. Itakuwaje sasa wewe leo ukurupuke tu wewe? Hivi vilma vya Kiarabu vina maana yake. Vilma vya Kiarabu vina adatu zake, kuna vyombo vyake, lazima vitafasiriwe hivyo, sio upeleke unavyotaka wewe tu. Mkono mkono, mguu mguu, sio hivyo bwana. Angalia fi'il madhi hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizifanyika nini? Lakini unaweza kusema fi'il amri ala fathatin muqaddaratin bi harakatin munasabati. Wewe uweze ukaijua. Na fi'il madhi kwa sababu umeizoea mwisho wake nini? Lazima itiwe fataha. Na ndiyo hukumu ya fi'il madhi hivyo. Wa hukmuhu fathul akhir minhu kaqaulihim sara wa bana anhu. Ndio kaida fi'il madhi hivyo. Lakini sasa wewe ukisoma yao yao tu yao yao, utatafsiri makosa, utaenda makosa, utaenda kombo. Sisi hapa tunafanya jambo ambalo kwamba jambo la watu wema wamelifanya jambo hili. Na sisi ni watu ambao kwamba amanu, tumeamini na tumemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ndani ya jambo hili watawaso bil haki, tunapeana mambo ya tunawasiana haki, kisha watawaso bisabr, pia na subira pia tunaambiana. Sasa watu wao wakikusanyikana kuambiana mambo haya, wewe unatuambia eti inakuwaje sijui nini, kivipi?
Sallallahu ala Muhammad.
Jamani, tusidharau haya mambo yetu haya. Haya mambo yetu ya kukusanyika kwa sababu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndio wenyewe. Sisi mambo haya ndio wenyewe. Haitotokea hata siku moja eti mkadiani akawa muwahabi, haitotokea duniani. Haitotokea duniani Ahlus Sunna wal Jamaa, yani sisi watu wa Maulidi tukawa watu wa Shia. Haitotokea Shia akawa ni Msuni, haitotokea duniani. Ikhtilafu tangia kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hapa je, kaumu ya Mtume Muhammad itakuwaje? Si itakuwaje kaumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sisi tuifananishi sijui Mtume Muhammad Mungu, sijui Mtume Muhammad sijui yukoje, sijui na kama alivyosema Sharafuddin, da madahatuhu nasara fi nabiyihim wahkum bima shita madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shita min sharafi wansub ila qadrihi ma shita min niwa fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'rib anhu natikum bifami. Wahkum bima shita, Sharafuddin anasema hukumu utakapotaka kwa sababu gani ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanya utakapofanya, lakini iwe lengo ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yale waliosema manaswara siji Nabii Allah Isa Mungu, si hatufanyi Mungu. Wansub, nasibisha ila dhati, katika dhati yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min sharafi, kwa ule utukufu wa Mtume Muhammad. Akamalizia beti yake akasema, fa inna fadla rasulillahi laisa lahu haddu, hakika fadhila za mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laisa lahu haddu, hazina mpaka.
Mpaka ambao kwamba utaelezewa na ulimi kwamba sharafu ya Mtume Muhammad labda mkomo wake ni huu, Mtume Muhammad sifa zake ni hizi, kama alivyosema shekhe wangu, hata tu mpaka kesho saa 8 tuzungumze tu, tumsifu tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado hatujafikiria sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ngoja niishie hapa, na maneno mengi ya kuzungumza na nimekatishwa yale maneno ambayo nilikuwa natarajia nije nizungumzie hapa. Kwa hivyo ngoja niishie hapa, na mashehe zangu wapo, wao ndio wapigaji pasi maneno haya, lakini sasa washazungumza wao. Siku nyingine msinifanyie hivi, nawaomba katika hadhara, nawaomba msinifanyie hivi. Maneno yangu nani atakayepiga pasi?